Hello guys, ni aje wase, siku nyingine bana, day ingine bana, unacheki God ametubless, tumeicheki. Bado tuko mtaani, show ni Bonganadizze. Before we start, make sure una subscribe, una like and don't forget to leave the comment. Sasa leo bana, tumetembea tuko place fulani inaitwa Adams Arcade. Kama unajua Adams Arcade bana, utakuwa unajua ni wapi naongelea msee. Sasa hapa tumekaa kucheki bana maboys fulani hapo wanapiga hustle yao fiti. Bana tumekaa kubonga nao moja mbili tatu, watueleze more about hustle yao na vile wana plan na vile wamepanga yeah. Alafu najua itakusaidia YouTube man pale nje, au sio? Cheki kama na mimi bro. Yo, karibu manze, karibu, feel free. Jo, tuko Adams Arcade. Hawa sasa ndio bana tumekaa kuwacheki leo, tubonge nao moja mbili tatu. Ao, ni aje bro? Ni aje, ni aje?
Poa poa, niko fiti.
Uko fiti? Yo bro, welcome to Bonganadizze. So, what's your name?
Charles, Charles.
Naitwa Charles. Charles nani?
Charles Weru.
Charles who?
Charles Weru, Charles Weru.
Oh, Charles Weru.
Yeah.
So Charles Weru, this is Bonganadizze TV. Na leo tuko kwa streets, tumekaa kucheki hustle yako na utueleze more about your hustle na challenges ambazo unapitia na life yako ya kila siku, vile job inakupelekaje as in, kwa ufupi.
Ah, mi hustle yangu mi ni ya car wash, mi kuoshea magari, pigia detailing.
Okay.
Yaani gari kuja ikiwa chafu ikitoka hapa hivi wanaisika. Kila siku ndio na kila siku naingia hapa hivi Monday to Monday, najituma kuanzia saa 2 hadi masaa yake. Mboka iko fiti, challenges hazikosangi, inapanda, inashuka, but yote tunashukuru tu Most High.
Yeah, of course wanasemanga hakuna job inakosa challenge. So Charles, well, are you a family man?
Yeah, I'm a family man.
And is this the only hustle yenye una expect on your daily bread?
Hii ndio hustle yenye pekee niko nayo kwa saa hizi, sina hustle ingine, ni hii tu.
Hii ndio hustle inakupea rent.
Rent, food, school fee, yani kila kitu ni hii tu. Hii mboka peke yake, hii ya kuosha magari hapo hivi.
Sasa una watoi ama mtoi?
Niko na watoi wawili.
Uko na watoi wawili. Wako how old?
Mmoja ako 5, mwingine ako 2.
Wow, congratulations. Na hii ndio hustle.
Hii ndio hustle.
Wow. So bro, umetuambia hakuna job inakosa challenge. So tuambie one of the biggest challenge yenye nyinyi hupitia kwa hii shughuli.
Si ile challenge kubwa ni tunapitianga sisi ni kazi na kazi kuna jua hivi. Wasee magari hawataki zioshwe juu wanaosha dakika kadhaa vumbi. Hiyo tu ndio nasema tu ni challenges, mboka kuwa chini. But ikijipa tunakubali tu.
So wakati wa jua unajaribu kusema wakati wa jua kidogo kazi inakuwa chini.
Kazi inakuwa chini. Juu msee anaona ikioshwa atapiga rap moja vumbi tena. Anaona ni kaa anaenda hasara but tunakubali tu.
So kwa hii mboka yako tuseme sasa for example maybe day imekuwa poa, tuseme day imekuwa poa ye. Yaani tuseme tu ni siku utasema leo niliamka na mguu ya right. In a day unaweza kuwa maybe umeosha ndai kama ngapi? Ile siku day tu iko fiti.
Iko fiti.
Yeah.
Naezosha hata 13 hivyo. Eh, ikiwa fiti naezosha kitu kaa 13 hapo.
Kaa 13 hapo. So wanga una report asubuhi kama kazi ya kawaida na unatoka jioni.
Eh, kaa kazi ya kawaida saa 2, natokea saa 1, saa 2 hapo hivyo.
Saa 1, saa 2. So Charles, unajua hapo nje manze unapata saizi maboys hawataki kujituma. Maboys wengi pale unapata wanaogopa kufanya, wanataka soft life lakini hawataki kujituma. Wewe kama boy uko na advice gani kwa msee huyo?
Ah, mi kwa seka nitaambia aje hapo hivyo nje si kurahisi, ni kujituma tu. Haikuangi rahisi na haikam rahisi.
Kweli.
But ukijituma inajipa tu. Juu huko hivyo nje ukikaa hivyo idle, unajipata umeingilia madre, crime umeingilia hivyo, lazima udishi.
Kweli kweli.
Kwa hivyo msee hawezi ila kitu yake hapo hivyo, unapita tu unao juu lazima pia udishi.
Yeah, inakupatia evil mind.
Yeah. Kwa hivyo kuko hivyo nje, jitume tu, mboka tu yoyote.
We chapa.
Saja ata nini, atajibu maombi yake.
Hapo umesikia kenye manzee mmepatiwa, hiyo ni advice moja fiti. So wewe boy ukiwa pale nje hakuna hustle yezi pay. Kama Charles una imagine ndio job yeye anadu, ni ndio job inampatia daily bread, ni ndio job manzee unasikia kwa na familia jo, na kila siku anamkia hapa na hakuna siku ashaikosa. It means manzee God kuwa na purpose kwa kila kitu. Wakati utaonyesha Mungu kwa bidii ya kuhustle, pia ata come through na utawahi fail, utaikosa kwa life yako ama aje Charles?
Kabisa, hapo ni kweli, hapo umebonga vifaavyo.
So wewe unaona hii job ni job uta maintain siku zako zote ama uko na idea gani ingine?
Kwa saizi juu mi sina job ingine, niko tu na hii na try kufanya best yangu, nikifanyia client abambike. Si sema ati najua ninazeeka pia, kwa hivyo si peke yake. Maybe Saja atafungua milango zingine, but kwa saizi juu niko hapa hivi Nafanya na passion yangu yote na napiga hii mboka na passion yote.
Unapiga na passion yako yote. Sawa Charles, thank you so much. Umesema na tukimalizia malizia. Umetuambia wewe ni buda, as in uko na familia. Kwenu wewe ni mtoto wangapi?
Na mimi wa pili.
Wewe ni wa pili. Kwenu mko wangapi?
Tuko watatu, maboi watatu.
Sawa, hebu gotea watu watatu wawili maybe wenye wanakujua pale nje.
Kwanza nitagotea bro yangu Mbigi, anaitwa Mwai. Nitagotea wife ya mi, anaitwa Virginia. Mokoro na Mzae. Penye tu wako, wagoteke tu kwa sana. Na mamuri wangu, macolleagues wangu hapo hivi tukisimamiwa na Walter na pia wengine nagotea. Na pia mpigi wetu pia namgotea Jush.
Kabisa.
Nagotea sana.
Thank you so much, Charles. Nataka tu uniambie Bonga na Dizze.
Bonga na Dizze.
Yeah, Bonga na Dizze. Make sure you like, subscribe, like, and don't forget to leave the comment. I love you. Thank you so much. Thank you, Charles. God bless you.